Na nikushukuruni sana kwa uvumilivu wenu, maana naona bado msikiti umejaa, nyote mpo. Kwa hivyo mimi nitasema machache sana, kwa sababu niliyokusudia kuyasema yashasema. La kwanza nililotaka kulisema ni matumizi ya msikiti, na imeelezwa vizuri katika khutba. Kwa hivyo leo nimshukuru khatibu wetu kwa kutueleza nini tunapaswa kufanya tukipata msikiti kama huu. Na kwa uchache ni mambo matatu. Kwanza ni kuitumia katika kusali, la pili ni kufundisha dini katika eneo hili, lakini la tatu ni kuutumia katika kutatua changamoto za jamii. Haya kasema vizuri, yatoshe. Hutuba yetu leo kama kila mtu kaisikiliza kazingatia, basi inatosha kutuambia nini sasa sisi waumini tunatakiwa tufanye baada ya kupokea msikiti mzuri kama huu. Ni ndugu zetu wa taasisi hii ya Nurul Yaqeen kwa risala yao ambayo mimi binafsi imenipa faraja kubwa sana sana, kwa sababu kama mtakuwa mmeisikiliza vizuri, inasaidia pande zote mbili, inasaidia dini yetu, inasaidia na dunia yetu. Nurul Yaqeen wanajenga misikiti kama hii, wanajenga madrasa, lakini vile vile wanafanya na huduma za kijamii. Kuna afya, wamejenga vituo, kuna elimu, kuna kutunza mayatima, kuna kutoa vyakula kwa maskini, alimradi mambo mengi. Na tumeambiwa hapa kwamba mambo mengi yanafanywa na taasisi hii kwa uaminifu mkubwa, na kwa maana hiyo mimi nimesimama kutoa shukrani zangu kwa Nurul Yaqeen kwa kazi kubwa nzuri mnayofanya. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Watatu ninaotaka kuwashukuru ni wafadhili wetu, ndugu yetu wakiongozwa na ndugu yetu Bwana Hussein Gunduz. Wafadhili wetu hawa wamekuja kutusaidia sehemu kubwa sana. Wanasema vituo vya afya walivyojenga vitatu, misikiti mitano, skuli 10, taasisi za mayatima 5, halafu kuna majengo ya biashara 10. Hapa kwenye majengo ya biashara, maana mara nyingi wafadhili huwa wanadhani msaada uwe kwenye msikiti na madrasa basi wamemaliza. Kumbe vile baada ya misikiti hii, baada ya madrasa hii, kuna huduma za jamii, na msaada katika huduma za jamii una fadhila kubwa: elimu, afya, maji, yatima, wazee. Lakini wao wakaona busara kujenga majengo ya biashara. Lengo lao ni nini? Lengo lao ni kwamba haya wanaotujengea yaweze kujiendesha, majengo yale yaweze kuzalisha, ili fedha zile zituendeshee misikiti yetu. Misikiti hii inataka kutunzwa,